Cha kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabisa nikupe shukrani zangu za dhati we mtazamaji wangu, mpendwa wangu, nikusihi kwamba mimi nipo pamoja na wewe na nakupenda sana wewe uliye subscribe channel yangu hii pendwa kabisa, The Best Education in Love Media. Hivyo nikusii kutokukata tamaa kwamba uko peke yako, tupo pamoja. Mungu ni mwema kila wakati na Mwenyezi Mungu ndo anayetoa. Mwenyezi Mungu ndo anayetoa moyo watu wenye roho ya huruma, wenye moyo wa upendo, wanaoonyesha moyo wa upendo. Mwenyezi Mungu ndio watu wanaowapenda kwenye ulimwengu huu. Hivyo ni kusii msikilizaji wangu kusubscribe channel yangu hii pendwa kabisa, The Best Education in Love Media, ili kuwa mtu wa kwanza kupata simulizi zetu pendwa kabisa nzuri zinazohusiana na mambo ya Mungu, mambo ya kiroho pia na zinazohusu mafanikio ya kimaisha. Hivyo ni kusiku subscribe channel yangu hii pendwa kabisa ya The Best Education in Love Media. Asante sana na nakushukuru sana ndugu yangu, nikuombe kwamba usubscribe channel hii kwa sababu hakika ni mgodi wa maarifa. Pia leo kuna jambo moja nilikuwa nimewaletea ndugu zangu. Kuna mwamba anajiita Chief Godlove. Huyu mwamba kiukweli ni tajiri, utajiri anao, ila sasa huyu mwamba panaponifelisha mimi ni kwamba huyu mwamba sawa na utajiri, lakini vijana wengi wanauliza kwamba vipi Chief Godlove, mbona hatuoni chimbuko la pesa zako au kitu ambacho kinakusababishia wewe tajiri au upate fedha, lakini wewe ni tajiri? Na mimi nakuuliza Chief swali hilo hilo. Chief, hii video najua unaiona na naomba unijibu. Hii video unaiona, naomba uijibu. Chief, ulisema kwamba wewe mwenyewe Wachaga ni kabila ambalo nalikubali sana, na mimi nina swali moja kwako. Swali hili moja tu kwako. Je, Chifu, wewe kama wewe umesema unawakubali sana Wachaga na ukasema Wachaga ni kabila ambalo linaabudu sana mizimu. Kwa sababu gani? Umesema kila mwezi wa 12, kila mwezi Disemba, Wachaga huwa wanaenda kwao kuabudu mizimu. Hivyo nikuulize swali, mbona Wachaga wanaabudu mizimu sawa, lakini mbona bado ni maskini, hawana utajiri ambao unao wewe? Mbona wengi wao wanaabudu mizimu lakini bado ni maskini? Hilo limekaaje? Naomba unijibu mwanangu, mimi nasoma comment tu. Hebu tu Chifu atujibu hapo, alafu mimi nasoma comment zenu. Hilo limekaaje kwamba yeye anawakubali Wachaga sana, Wachaga wanaabudu mizimu ndio maana wanafanikiwa. Lakini kwa upande mwingine, mimi kwa uchunguzi wangu nimeona kwamba Wachaga wengi ni maskini sana. Wachaga wengi ni maskini sana, ijapokuwa bado wanaabudu mizimu. Je, yeye anaabudu mizimu au mizimu wanampaje fedha? Basi atupe hizo mbinu sisi Wachaga na sisi pia tuweze kupata hizo mbinu, kwa sababu sisi tunaabudu mizimu sawa, tunaabudu mizimu sawa, lakini hatuoni hizo fedha anazo yeye. Hivyo hatusii na yeye na atuelekeze. Je,